Zaidi ya wanafunzi milioni 1.3 kote nchini wameanza tathmini ya gredi ya sita KPSEA. Mtihani huo utafanyika kwa siku 3 na kukamilika siku ya Jumatano wiki hii. Waziri wa Elimu Julius Migos na katibu wake Belio Kipsang wameongoza maafisa wakuu wa serikali kusambaza karatasi za mitihani na kuzuru shule mbalimbali humu nchini. Ben Kirui anaangazia hali ilivyo shuleni.
Saa 12 asubuhi, maafisa wakuu wa Wizara ya Elimu na wale wa usimamizi katika idara ya usalama walifungua makontena ya kuhifadhi karatasi za mitihani na kuanza kusambaza karatasi hizo kwa walimu. Waziri wa Elimu Julius Migos na katibu wake Belio Kipsang wakiongoza shughuli hiyo Nairobi. Wizara ya Elimu ikitoa hakikisho kwa wanafunzi kuwa watafanya tathmini katika hali tulivu.
Not have anybody this time round in terms of our security colleagues being in a classroom for KPSEA. It will purely be the teacher and the pupils.
Ikiwa ni mwaka wa tatu wa tathmini kwa wanafunzi wa gredi ya sita, Kipsang ameelezea matumaini yake kuwa mtaala wa CBC utafikia malengo yake ya kukuza ujuzi wa wanafunzi.
So this is an assessment. Yeah, an assessment is not, you don't get a certificate at the end. You get a report. So even this one, a child will get a report on their progress. The school will get a report on the progress of the totality of the school. And then we have a national report, which now we come and subject our discussions and evaluation.
Katika kaunti ya Tana River ambako msukosuko wa migogoro ya kijamii umetatiza masomo na kusababisha shule kufungwa, jumla ya wanafunzi 1352 wa gredi ya sita katika eneo la Bangale wanafanya mtihani wao, huku wakiwemo wanafunzi 94 walioathiriwa na vita vya kikabila. Shule tatu eneo hilo zikiwemo shule ya msingi ya Vango, ile ya Anole na ile ya Maramtu zilifungwa na wanafunzi kukosa kuhudhuria masomo kwa zaidi ya majuma mawili. Naibu kamishna wa eneo hilo Joseph Kipkorir amesema hali ya usalama imeimarishwa wakati huu wa mtihani, huku waziri wa elimu akisema kuwa wanafunzi wanafanya mitihani hiyo katika kambi za maafisa wa usalama.
Na kuhakikisha kwamba hao watoto wote wataweza kukalia mitihani. Pia kulikuwa na shida kidogo shule ya Anole, walipoteza chakula yao wakati ya hiyo shida, lakini tuliweza kupatia chakula na watakuwa na chakula kwa hiyo muda yote wa mitihani, so hatakuwa na shida lolote.
Hali ya amani na utulivu imerudi na shule zimefunguliwa tena na wanafunzi wote wamerudi. Kwa hivyo naweza kuripoti kwamba zile shule ambazo zilikuwa zimeathirika ni Anole ambayo iko na wanafunzi candidates 15 candidates. Niko na Ziwani Vango ambayo ilikuwa na wanafunzi 42 na Maramtu ambayo ilikuwa na wanafunzi 37.
Aidha, walimu na wasimamizi wa mtihani katika kaunti ya Nyamira wametakiwa kuwa waangalifu ili kuzuia visa vya udanganyifu, huku wanafunzi 17,545 katika vituo 423 wakifanya mtihani wa KPSEA katika kaunti hiyo.
Watahiniwa yapasa 17,545, na niseme kwamba kwa leo tumeanza vizuri. Mitihani ishapeanwa ili iweze kusambazwa katika vituo ambavyo ni kiasi ya 352 za umma na 71 zile za kibinafsi.
Haya ni huku chama cha walimu KNUT kikiitaka serikali kuangalia upya agizo kuwa shule zenye watahiniwa chini ya 30 hazijaratibiwa kama vituo vya mtihani. Wanafunzi katika shule hizo wanafanya mtihani katika vituo karibu nao. Hii inaashiria mwanzo wa mfumo mpya unaochukua nafasi ya mfumo wa awali uliotamatika na mtihani wa KCPE. Ni mfumo unaotathmini umahiri wa wanafunzi mwishoni mwa gredi la sita. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.